Watafika pale kwa nyumba, wanakupima sukari, wanakupima damu vile natembea, wanaangalia ile magonjwa, kwa sababu watu wengine wanagonjeka bila kujua, na mambo mengi kama ingejulikana wagonjwa wangefika hapa. Bei ya kuzuia ugonjwa inakuwa mara 9 kutibu ugonjwa. Kwa hivyo kama serikali tumeonelea tufanye primary health care, preventive medicine ile ya kuzuia ugonjwa. Kwa hivyo mtapata wale wanatembea hapo manyumbani, muwasikize vizuri na mshikiliane na hawa. Wewe mzee ukiambiwa acha damu iangaliwe, hapana kataa, hawana maneno. Na usiogope, ikijulikana vile iko utapata usaidizi. Ukiambiwa uangaliwe sukari, ukubali. Muwasaidie, musaidiane na hawa. Na katika yale mambo serikali yetu imepanga, ile iko kipawa mbele saa hii, iko karibu kukamilika, wananchi waanze kufurahia matunda yake, ni hii mambo ya afya nyumbani. Na kwa hivyo ndio tumefika hapa leo, tumefungua hapa unit ya cancer, ya oncology. Cancer, ugonjwa wa saratani umetutatiza sana. Kila weekend iko harambee kwa kila boma ya kujaribu kukabiliana na huu ugonjwa wa saratani. Na mumekuwa hapa Kericho, mumehangaika, naenda Eldoret, naenda Kenyatta National Hospital. Sasa kwa bahati mbaya mgonjwa mmoja akipatikana na ugonjwa wa saratani, tumefungua unit hapa Kericho, anakuja anatibiwa, anaweza kupata usaidizi. Juu ya hayo tuko na hii lab hapa ya KEMRI. Tumekuta hapa iko mambo mazuri sana ya mambo ya TB, mambo ya HIV, ya kwamba watu wa eneo hili la Kericho na zile kaunti jirani wataweza kusaidika. Tulipoamua kuleta Mashujaaa Day hapa, hii sherehe ya Mashujaa ni sherehe kubwa na inaambatana na mambo mengi sana mazuri. Ndio waziri ametangaza tumeweka milioni 210 katika mambo ya afya katika hapa Kericho County. Upande ya barabara pia Murkomen alikuwa hapa, kuna barabara zinaendelea. Juu ya hayo biashara iko juu. Wageni wako hapa wengi, watu ya jeshi, watu ya polisi, sisi tunakula maandazi hapo, tunakunywa chai, tunawacha pesa hapa inazunguka. Kwa hivyo hiyo ni manufaa. Kwa hivyo mimi sitaki nizidishe kutoka hapo, ni kusema mambo ya afya Rais amewekelea maanani sana, na huyu waziri wetu na komisha na PS wake wawili Kimtai na Muthoni wanang'ang'ana na madaktari, na tunapongeza hao kwa kazi nzuri. Pia huyu gavana wetu amejitahidi, lakini nimeambia hii hospitali pia aangalie sura iko chini kidogo. Si hata nyinyi mumeona madaktari wote ni wazuri, nurses sawa, equipment sawa, lakini sura kidogo. So hiyo tumekupatia 50 million na wewe governor uongeze ingine, si ndio? Si inakaa chini kidogo. Sasa hii ni level 5. Level 5 ni kumaanisha magonjwa yale kali kali itatibiwa hapa. Madaktari wale wanaitwa consultants watakuja hapa. Kwa hivyo ni faida kubwa sana kwa watu ya Kericho, lakini governor uongeze pesa kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo mimi ni kusema mumejitayarisha kumkaribisha rais na wageni wake siku ya Ijumaa. Mtaamka mapema. Na hii kiwanja unajua ni kidogo. Sasa pale ni first come first served. Kiwanja atafunguliwa saa 9. Sasa wewe ukitaka pahali uamuke mapema. Ikijaa tunafunga, unaenda kuangalia kwa runinga. Na unajua pale itakuwa mambo mingi sana. Iko paredi ya jeshi nini, iko ndege, kila kitu. Mambo mazuri. Rais, wageni wake, mtafika mapema. Fike hapo mapema, mpate nafasi na mkaribishe wageni. Nyinyi watu ya Kericho tunawapenda. Tukiwa na rais mlitusaidia sana kwa maombi na kutupigia kura. Na mnajua mimi sitachoka kusema asanti. Mimi na rais tulikuwa kwa kona mbaya, si mnajua? Hasa mimi. Si mnajua mimi kile kona nilikuwa? Sasa nyinyi mliniokoa, nyinyi ni watu yangu. Sasa ndio nikifika hapa lazima na nyinyi mfurahie. Tuko mambo mingi sana tumepanga yenu, lakini sitaki kutangaza. Hii watu ya ma TV wananifuata kila pahali. Nikipanga watu yangu wapate hapa wanasema ati mimi nabagua.
Ati mimi napendelea wale walinisaidia. Mimi napenda kila mtu, lakini pia napenda watoto wangu zaidi, sababu inakuwaga namna hiyo. Sasa mambo tumepanga, gavana, hakuna haja ya kutangaza hapa. Tumeamua mambo ya nyumbani, sasa tutakuwa tunapanga jioni jioni. Sasa hii watu wanatupigia kelele, si ndio? Unataka tupange mchana ama jioni? Basi hiyo maneno ni ya jioni, ndio tupange maneno yetu pole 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 pole. Mimi niko pale, rais ameenda China kutafutia sisi, atafute hiyo watu weupe, aongee na hawa, na tumekubaliana akienda lazima arudi na kitu, si ndio? Mimi ndio niko area na chunga chunga, hakuna kamoja kanaweza karibia. Niko area, niendelee kuchunga, niko hapo naangalia kila pande, kila pahali, mambo ya Kenya iko sawa. Rais mimi namchunga, namlinda, msikuwe na wasiwasi, wacha yeye atembee atutafutie. Mimi kwa area hii hapa kwa boma, mimi ndio mzee ya nyumba 10 kwa Ikulu. Hapo naangalia maneno, natengeneza na kuona kila kitu inatembea sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumeshukuru sana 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 sana, na tutakuja siku ya Ijumaa, mkaribishe wageni, mkuwe wazuri, na wageni watakuwa wengi, na zote tutajaa hapa Kericho. Nimesikia gavana akisema hata mwaka ujao tukuje. Haiwezekani. Najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Sasa mtafanya mimi nipigwe sana tena. Sasa tumekuwa Kericho mwaka huu, si sasa si iko Eldoret, si iko Kapsabet, si iko Bomet. Sasa tutembee tembee, alafu tutarudi tena. Tutaenda namna hiyo, tunarudi, tunatembea, tunarudi. Lakini nyinyi ni watu wetu na tunaenzi nyinyi sana na tunampenda kwa sababu hata nyinyi ni wangwana. Mlituombea na mkatushikilia. Wengine walikuwa wanatupigia makelele, nyinyi mkasimama na sisi. Na hiyo hatuwezi sahau. Hata tukipigwa kelele hatuwezi sahau. Lazima ukumbuke ile watu walikushika mkono. Si hiyo ndio uungwana? Lazima ukumbuke yule alikushika mkono saa ile ulikuwa uko kwa hatari, akasema kuja tutembee pamoja. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. Sasa tunataka tupeane certificate kwa hii, kwa governor, ndio sasa mjue hii imekuwa level 5 hospitali kubwa ya hapa Kericho. Basi governor, maneno ndio hii sasa. Sasa hii hospitali ni kubwa, umesikia, uweke pesa hapa, si ndio? Si iko chini kidogo, ainue. Na vile amesema ataandika watu permanent, hiyo ni mzuri, ndio. Alafu yu governor niliita yeye na deputies, walikuwa na maneno kidogo kidogo, nikawaita pale kwangu, tukaongea, tukasikizana, wafanye kazi pamoja, si wafanye kazi pamoja? Walichaguliwa pamoja, wafanyie nyinyi kazi. Siku walichaguliwa walikuwa wanapendana, hata saa hii waendelee kupendana, si ndio? Hiyo ni harusi ya miaka ngapi? Na unajua ukiingia kwa harusi umeingia. Si inakuwa namna hiyo? Lakini governor ni muungwana, deputy ni muungwana, wazee walikuja pale kwangu tukaketi. Sasa Kericho iko sawa sawa, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi, hapa ni nyumbani kwa rais, tunakuja na wageni na iko kelele. Mimi nikiwa mzee ya nyumba 10 ya rais nikasema hapana, lazima nichunge kwa rais nyumbani, sitaki kelele nyumbani. Ama nilifanya makosa? Basi hawa sasa ni muungwana, mwapigie makofi. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.